Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo: kupitishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitishwa. Unajua lazima tupitishwe ili tuongezeke kiroho au ili tukue kiroho. Lazima kuna hali utapitia nzuri na mbaya. Hata wale maadui zetu wamewekwa kwa ajili yetu sisi, kutuvisha, kutulisha, kutuinua, kutushika mikono, kutuongezea hatua. Ukiona mtu anasimama na kupinga bado wokovu wako, mwambie Mungu ninakushukuru maana nimejua huu ni msaada wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nisome hapa kidogo labda utanielewa. Mwanzo 12 mstari wa 10. Taanzia hapo. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile Misri. Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Kwa Ibrahimu alitoka Israel akaenda Misri kwa sababu ukame wa njaa. Sasa angalia hapo, Misri na Mwisraeli ni watu wasioelewana, ni maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wasiochangamana, maana hawaelewanagi, si ndio? Lakini tuendelee tusikize neno la Mungu linavyosema. Mstari wa 11, ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe. Umeona? Akamwambia Sarai mkewe. Tuende hapo, si ndio? Tumefika hapo? Inaendelea, tazama, najua ya kuwa huu mwanamke mzuri wa uso. Umeona? Nataka nifikie kwanza hapo 11. Kwa nini Ibrahimu alimwambia hayo? Yaani unaenda nchi ambayo unajua kabisa roho yako itatoka, unaanza kumbonyezea ubavu wako siri. Ninajua wewe ni mzuri, una umbo zuri, una uso mzuri, lakini angalia huku tunapokwenda sasa. Wengi wakishasifiwa na ume zao wanakengeukaga. Ngoja niendelee kwanza kabla sijakupa hicho cha kuambia. Najua ni mzuri wa uso, yani wa sura. 12. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi, na wewe hawatakuacha hai. Umeona? Kwa hapa Ibrahimu alianza kujihami. Unajua unapoenda kwenye nchi ya jirani ambao unajua hamna mahusiano mazuri, hamna urafiki mzuri, hamna machangamano ya aina yoyote, lakini kinachokupeleka kule ni ile njaa. Tena kwa amri ya Mungu anakuambia toka Israel nenda nchi jirani Misri. Ninajua ni maadui zako, lakini mimi nitakuhifadhi. Kwa wakati mwingine unaweza uenda kwa hiyo adui unamwona huyu ndo mchawi wako, alafu Mungu anamwambia nenda kachukue mana ya kula jioni ya leo. Use hey, unalale na njaa na naenda kwa bibi mchawi, unaenda unakula kwa sababu umepewa mamlaka bwana.
Amen.
Mungu akishakwambia neno kale kauchawi kanaondoka, anabaki kabibi ka miaka mingi.
Amina.
Akija kupiga talalala anashangaa anajikuta hana nguo, moto unamwakia hapo nyuma.
Amina.
Ase he, he, he. Imetokana wapi? Kama ni chakula si uchukue chote, kwani nimekunyima? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati ikifika wa Bwana kutamkia neno, hakuna kurudi nyuma. Huyo huyo anaokusema vibaya, Mungu anamtumia akupe na chakula, anamtumia akupe na vingine, lakini ndo huyo huyo kinyume chako.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa Ibrahimu akamtonya mkewe, Bwana we, nitunzie siri, ninajua wewe sawasawa na ndugu yangu, lakini nimekuoa, si ndio? Sasa basi, ili mimi niwe hai kwa ajili yako, tunza hii siri, si ndio? Akamwambia, ninajua jamaa kuona kwa sababu wewe ni mzuri wa muonekano, watakupenda, wataka kujitawaliwe mke. Lakini baba yeye alikubali kuliko hafi, akasema bwana, kuliko nife basi bwana, ni bora akuchukue, najua utarudi tu mama, hawatakuua hawatakumaliza, utarudi nyumba, ila nifichie mimi niwe hai kwa ajili yako, si unajua ni mke wangu na nakupenda. Sasa hapo ndo kwenye shida.
Leo hii shida inapokuja, mama kumtii mume wake ni shida, baba kusikizwa na mke wake ni shida. Unasahau zile ahadi zote nzuri, unasahau ile maisha yote mazuri mliokuwa nayo. Inapokuja shida, kila mwanamke akwambia, wewe umechezea maisha bwana, we achana na mimi. Ulikuwa na hela hapo, umenunua vimbuzi mbuzi vyako na ving'ombe ng'ombe na kusaidia, haya vimekwisha sasa. Sasa ndo wakati wangu kumekucha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini unatakiwa ukubaliane na mume, si mlipatana? Ndio maana kama kitu kimoja, mnatakiwa mtembee kwa nia moja. Ndio maana Biblia anasema hivi, sio Biblia, watumishi wanafundisha ndoa wanawaambia hivi, katika raha unasema ndio, katika shida ndio, katika 1 2 3 ndio. Sasa zile shida zinapotokea, mbona unasema yale maneno mazuri pale kanisani na vile viapo? Usisahau kumtii mume hata kama ingizi hata 100. Inawezekana Mungu kakufungulia kile kipindi cha ile dhiki ya shida. Mungu akasema kwa sababu mke bado anafanya kazi, huyu atakuwa msaada. Lakini sio mama ukiwa unaleta vipato sasa unaanza kumpiga kwenzi mume wako, ambaye wewe uingize hata 100. Hem, tulia kwanza, kuanzia leo utakuwa unasaidia kudeki vyombo, kupangusa nyumba. Ndio hivyo, migogoro inaanza hapo. Ndugu alikuwa anakuja, haanzi kuja tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapopita kwenye shida tuwe na nia moja na mawazo mamoja, tutafika. Unaona, Ibrahim alikubali yeye asalitiwe na mke wake, lakini kwa sababu kuokoa maisha yake. Hivi kuna mtu anaweza kukubali hilo jambo? Utasema hata kama ni Mungu, yaani mimi niende kule mke wangu akatolewa na mwanaume mwingine? Nani wa namna hiyo? Hey. Kama ndivyo Yesu wokovu kuanzia leo sitaki. Kama ni ndio hii nguo nilovaa imekubeba Yesu, hiyo hapo ni ya kwako baba. Wacha nirudi kule duniani nikapige swaga zangu. Lakini mwanamke aliitikia tu kishingo upande kwa sababu ya neno la nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakaingia, na kule walivyoingia, yani kama jamaa singempa ule uhusia mapema, ilikuwa ni maji mengine. Alikuwa anakufa mume na mke anakufa. Watoto tungemjuaje leo Isaka yuko? Tungemjuaje leo Yakobo mjukuu yuko? Bwana Yesu asifiwe sana. Tungejua vitukuu leo vimezaliwa huko, tungejuaje? Kwa kuna vitu Mungu anavifanya, wewe unaona unaongea ni wewe, lakini Mungu anaijua wewe anachokuambia. Kwa hiyo alipofika pale Wamisri akamshambulia, waenda kumwambia Farao, yule kaka amekuja na dada yake ni mzuri, bwana wetu itawalie mke pale. Farao akasema naye, maana Farao alikuwa anapenda watoto wazuri, leteni huyo yahe. Lakini hawajui Ibrahim ni mtumishi wa Mungu. Wao wanajua ni ile njaa imewatoa kule, imewaleta, kama ni chakula tu hatutamuua, hata kama ni adui yetu. Unaona? Hata kama ni adui yetu hatutamuua, maana amekuja na mrembo. Unajua watu wengine adui anaangalia kizuri anasahau kama wewe ni adui yake. Kama ni vyakula, kula bwana, maana tumejitwalia mke, kula vyakula. Chochote unachokitaka hapa tutakupa. Hajui ni mpango wa Mungu. Sasa imefika pale Farao anajua sasa hapa amejipatia mke, amepangisha na nyumba yake. Mungu akamkemea. Akaambia, we sisubutu. Huyo jamaa unaomlisha na kula hapo ndio chombo chake.
Amina.
Farao akaleta ubishi, akaanza kupigwa yeye na nyumba yake. Akaona I say huyu mtu ni mtu mbaya sana. Kumbe mimi nilifikia hata atakuja kuwa rafiki niwe shemeji yake, kumbe ndo wale wale tu. Kamfuata Ibrahim. Sasa umejifanyia nini wewe? Kwani hukuniambia kama ni mke wako aisee? Kwani kulikuwa kuna ugomvi? Hivyo sasa unajua kuna vitu vingine ukibanwa na Yesu ni vitamu eti. Yaani Yesu akikubana ni vitamu. Hivi unafikiri Farao unaweza kumwambia ujinga akuelewe? Lakini alikuja akanywa akawa kama pili tu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe amemkamata.
Amen.
Unajua watu wengine adui anapojifanya ni mbabe, akikamatwa na Yesu kwa ugonjwa akimpiga, unasikia Yesu nisaidie. Najua nimewatukana sana watumishi wa Mungu. Yesu naomba toba. Hata leo ukiniponya naenda kutengeneza na mashine, naenda kutengeneza na mama Gift, naenda kutengeneza na mama Gilo, naenda kutengeneza na mama Hawa. Wewe mbona ulivyokuwa mzima ukusema hayo? Sikuwa unapita hapo nasema, yani mwanaume ataweza kupita hapa ndio mwanaume, maana hapa hatapita mtu. Mimi ndo naitwa Farao. Si ndio eh?
Mimi ndo naitwa kile kikongwe kinachotesa kwenye jiji hili. Lakini akiminywa vizuri anaanza kutafuta watu. Kuna mtumishi mmoja alikuwaga pale pale bondeni pale, wale watumishi pale wako wapi leo? Hebu ni tena hata mmoja nataka nitengeneze. Usimwite mashine, nataka nianze nao wengine maana watanisaidia, nitaenda hapa nitatengeneza na baba yao. Sasa mambo yamekuwa ni magumu, si ndio? Kwa hao wanaotupiga vita Mungu ameweka kuna vitu atakuwa tuletea huko kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama Farao aliweza kuzuiliwa kwenye tamaa ya kuoa wake wa watu, akatoa kile Mungu alichokitia kitolewe, hata na sisi kwetu tutafanyika hivyo hivyo.
Amen.
Wana vitu vyetu wamevishikilia, wataka kuvitoa, lakini saa inakuja watavitoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo acha watupige mawe, lakini Mungu ameweka kwa ajili yetu kwa jina la Yesu. Inaendelea. Wakuu wa Farao wa 15. Wakuu wa Farao wakamuona nao wakamsifu kwa Farao. Unaona nilichokuwa naambia? Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao. 16. Naye akamtendea Ibrahimu mema kwa ajili yake. Sasa huyu ni nani mke wa Ibrahimu huyo? Sarai. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda na wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Ibrahimu. Ndipo Farao akamwita Ibrahimu, Ibra, akasema, ni nini hili ulionitendea? Mbona hukuniambia ya kuwa huyu ni mkeo? Umeona? 19. Mbona ulisema huyo ni umbo lako, yani ndugu yako, hata nikamtwaa kuwa mke wangu? Basi sasa huyo mkeo wako umchukue uende zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si jamaa amekula msosi, si mifugo imekula, ile kipindi cha njaa kimeisha, unapita zako nasema tembea na Yesu, amen, tembea na Yesu, amen, haleluya, amen, si ndio? Shida yako imepita na unapita hivi, so unang'ang'ana unasema bado bado, Kile kipindi cha ile njaa yako imepita, na jamaa akasema isiwe ni mtu mbaya, lakini bwana wewe ndio ulionimaliza.
Amen.
Nilipigana wale wengine, lakini wewe nashangaa umeingia kiulaini na umetoka kiulaini. Netembea na amani ya Bwana. Wakampa na askoti, wakamtolea na mizigo yake mpaka pale nje, akamwambia nendeni tu jamani. Umeona? Kwa kuna kipindi Bwana akiamua, Bwana hao maadui unaona amekaa huko anakungonga ngonga, wanakusema sema kikanisa gani kile, lakini kuna saa inakuja watakwambia mnajenga naleta bati, mnajenga nitakuwa fundi, unajenga nitaleta ng'ombe wafanye, mnajenga. Ikifika huo wakati utashangaa hapa.
Amen. Amina.
Sasa hivi wanakaa wanasoma ramani, ngoja tuwaone nguvu yao. Sisi tunayo nguvu
Amina.
kama alivyo Yesu, na sisi tunayo nguvu.
Amina.
Watatuletea maroshoro hapa, watu wengine wanatuletea mifugo hapa, wengine wanatusaidia kupaua, wengine wanatusaidia kupiga msingi kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikifika hiyo saa utashangaa, utasema kumbe Yesu anao watu eti. Sasa hivi wamejificha, wanajifanya kama vile watu, maana sasa wanaogopa wazee, si ndiye? Wana sasa nikienda Kielele kama wa kwanza na tujaona dalili yote, nikisema ninachangia si nitapigwa vita? Wazee wataniambia unajua wale ni maadui zetu. Lakini saa ya Bwana ikifika hamna uadui. Wataleta miguu na watatusaidia hapa kazi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Farao na ujeuri wake wote ule akajaribu kujionyesha ana uwezo kwamba amejipatia mke mzuri tena amekuja kilaini. Wapi wewe? Unatembea na mume wako mahali unafikiri watu watakuibia, hawakuibi, maana Yesu anamlinda. Anavyokulinda wewe, anamlinda na mume wako. Anavyomlinda mume wako, anakulinda na wewe. Anavyolinda nyinyi wawili, analinda na watoto na mifugo yenu kwa jina la Yesu.
Amen.
Paka na wafanyakazi wanalindwa kwa sababu ya utumishi wake Mungu aliweka ndani yako.
Amina.
Hey, ndio hapo sasa wakati wa kujivunia kusema ninaye Yesu. Unapita kwenye shida lakini unasema ninaye Yesu.
Amina.
Unapita kwenye mapigo unasema ninaye Yesu. Unapita kwenye changamoto unasema ninaye Yesu.
Amina.
Unapita kwenye njaa nyingi unasema ninaye Yesu.
Amen.
Sio kata kusema oh, sasa mimi ni masikini tu, ninajua nimezoa kwenye tumbo la nani amezoa kwenye tumbo la masikini? Ni nani huyu aliozoa kwenye tumbo la masikini? Ni nani?
Kila mtoto ana baraka zake Bwana.
Amen.
Kinachomfanya atokei ni zile asili za miungu zinang'ang'ania, maana tayari ile miungu imechungulia, sema huyu ni Rais Magufuli wa kesho, huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, huyu yule Mama Samia waziri atakuja kuwa baadaye. Anasema hapana, wanaanza vita na huyo. Kakijaribu kusoma anakazima, unashangaa kataki shule. Kakijaribu kuwa mtu fulani unashangaa wanakazima kwa sababu ya madai. Lakini ukiokoka Mungu anakufungulia na macho ya rohoni.
Amina.
Unasema huyu mtoto anatumikishwa tu, sio yeye. Nyuma yake kuna nguvu inayodai. Wewe uadui uliokuwa ndani ya mtoto, kwanza sitamchukia mtoto wangu ngo. Najua huyu ni rais wa baadaye.
Amen.
Najua huyu ni mkurugenzi wa baadaye. Najua huyu ni mwanasheria wa baadaye.
Amen.
Hizo roho mzomwekea haziko ndani yake tena, nawapa pole.
Amen. Amina.
Alafu naambia nafikiri nitampiga, simpigi ngo, maana nimeshajua. Unamwacha uone.
Amina.
Unashangaa kaanza kubadilika sasa, he, wamejuaje? Wametushtukia. We, wakiingia ndani, we nani njoo tena, naambia wai. Mimi namtaka Yesu bwana, nataka nisome.
Amina.
Kazi yao imeisha. Yesu anasema mambo yote duniani yatapita, lakini neno litasimama milele likidai haki zake zitimie. Kwa wanaokuoneaonea mwambie nawapa pole.
Amina.
Wanakuletea majibu mwambie wewe jaribu kwanza, ni saizi yangu. Njoo hapa chini ya kiatu.
Amen.
Unamkanyagia, unaambia yani wewe pole. Kuna kuaga na yale maji ya kusugua miguu. Ukiona ukanyaga chini ni kazi, pale unaposugua mguu wako pale. Unaambia wewe jaribu njoo hapa. Unamwaga maji na sabuni yako. Unaambia wewe jaribu na kufanyia namna hii.
Amina.
Yaani wewe na kusugua sugua unywezi ngo.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
So unakaa unasema huku nasugua na yawe yawe yawe. Ya nini hiyo? Kanyagia hapo.
Amina.
Mwambie kila siku unavyosugua miguu yangu ndo ninavyokusugua wewe uliotumwa.
Amen.
Ukiisha nguvu yako utaniacha, maana unywezi. Ninaye Yesu ambaye ni moto.
Amina.
Lakini mwisho kila saa ni majonzi tu. Kikija tu kakambuka amekufia kidogo. Kakija kanzi kamedola kwenye kidonda. Sasa wewe umeme kikatika, uwe ndio sasa hivi wameamua kuja mazima. Hata umeme katika kidogo. Vikija vimafua, yani leo wamejifamua ni mafua tu. Yani mafua tu, ni mafua, yani hao watu sijui wananitaka nini. Mbona nimeokoka miaka mingi? Miaka mingi ni ipi hiyo? Wewe ulikuwa kuliko Yesu. Sasa simama imara, mwambie jaribu rudi nyuma.
Amen. Amina.
Kama Bwana wangu Yesu alikushinda, na mimi nitakushinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile roho inavotumwa inaelewa, ina masikio, ina ufahamu, inatambua imekuja kwa nani. Na wewe unaambia aliyokutuma na kurudishia huko huko.
Amina.
Yaani wakati wa huzuni jifurahishe, mwambie Mungu najua huzuni lakini mimi najifurahisha maana ninayo amani. Uchungu unakuja, ambao uchungu mimi sikusikii, mimi ninayo amani. Majaribu yanakuja naumiza, ambao wewe jaribu, najua umekuja kwangu na ukanyagia chini kwanza, lakini ninayo amani ya Bwana.
Amina.
Lakini sio vikija vijaribu vya njaa, inafika mahali una hata 100. Nenda pale kwa jirani yako aisee. Unaangalia kwani watoto wanakuona huko nyuma, umetoka nyumba ngapi? Hapo. Sasa jirani, usisaidie hata kachumvi maana leo na mafuta lakini sina chumvi. Sasa yule anafananishwa na yule mdudu anaitwa nenda kanyitangaze. Si unajua yule mdudu anakaa kwenye mahindi au kwenye nini?
Amina.
Wewe si umeenda kuvamia kwa adui, mtu wa mataifa, yule ndio anaitwa nenda kanyitangaze. Anakupa kiunafiki. Nikupe nzima. Nitashukuru, ubarikiwe na Bwana. Hapo napiga mahesabu hapa nimepata mwaka mzima. Ubarikiwe mtu wa Mungu. Yeye haelewi. Yeye anaitwa nenda kanyitangaze. Ukigeuza hatua mbili, anampigia mbea mwenzake simu. Nikwambie, mama fulani amekuja nyumbani kwangu. Uwe, yani ana njaa paka na chumvi nimempa 500 ile nzima. Jamani. Hey. Kesho ukipita tu kila mtu, mtumishi gani walokole hawa? Ni ziki tu, ni njaa tu. Umeona? Unapoenda kuomba msaada, msikize na Mungu ndani yako anakupa nani.
Amen.
Sio kila mtu akumkimbilia. Mwingine amekuwekea kitanzi cha kukumaliza. Usoni anaonekana ni mwema, lakini rohoni ndio kila siku anakuchulia ufe tu. Unapoenda kwa rafiki angalia. Ngongo ngongo, kisema mweka afanya ding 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 ding. Samahani nimekosea njia jirani. Nifikia hapo kwa mama fulani bwana.
Amina.
Hey!
Ukiona huko ndani taa inawaka na kukatalia, usilazimishe upeleke ile hitaji, maana hapo utachokikuta unasema najuta kuzaliwa. Sio kila mtu ni rafiki eti. Lazima usikie huku ndani yako una amani na hicho kitu, ndio unaenda. Ibrahimu alivyokuwa na njaa alikuwa hataki kwenda kule Misri, lakini Mungu akamwambia nenda Joshua, nimekuagiza mimi na nitakuwa pamoja na wewe, wala mke wako watoto wako hatatwaliwa kule, wala hata mifugo, utakula, utaishi, utavaa, utasonga mbele.
Amina. Amina. Amina.
Na yeye akakubali, kwa neno lako Mungu ninakubali, naenda. Maana unajua mimi ni mtaratibu, unajua mimi sipendi magomvi, unajua mimi napenda kukutii. Si unakumbuka ulipa mtoto hadi nikiwa na miaka 90? Nikataka nikuchinjie nikutolee sadaka ukanizoea ukanitolea kondoo. Kwa hiyo ninaenda hivyo. Akasema nenda, nitakuwa pamoja na wewe. Unajua Mungu akisema na wewe una ujasiri.
Amina.
Hata kama mume wako atakupima, baba hili naliweza. Kuna vitu vingine mke wangu ananiambiaga, baba, baba unatoboa hii. Unaambia wewe kama una imani ni ya kwako, shauri lako. Mimi napiga kazi.
Amina.
Unajua tuliendaga kule ukweni. Kwenda kule ukweni nikamkuta shemeji yangu alikuwa ananisumbua, nikimwombea ni mzinga tuko pu, akianguka ni masaa. Sasa nilivyoenda nikamwambia Mungu ninaenda kwa ajili ya huyo mtu nao nitawakuta huko ambao wako tayari. Sasa tumefika ile siku ya kwanza nikakutana na mjomba wangu, si baba yangu mdogo nani, ni kichafu miaka 10. Nikamwambia mke wangu yeye niambia habari iko. Nikiangalia ndani nasema Yesu hapa. Najipima kwanza kiwango. So naparamia. Ule sio mtu wa mparachichi. Unasema huu nitatupa hata nani hapa rato itafika atadondosha matunda. Unasikia huko na ukiona roho anachemka anasema hili jambo naliwe. Sasa mtumishi Filipo sana ananichochea moto. Papa! Hii hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hii. Nikaangalia ngoma miaka 10 imekaa hapo hata ijielewi mpaka na mvimvi. Kibaba cha miaka 50 na mapointi. Kasema sasa. Siku ya kwanza kweli nilisema kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sikuongea chochote tukapita. Maana sikuwa nimejiandaa, nasema hii ni habari nyingi, hii inahitajika muda. Unaweza ukapiga leo, kesho kaa kitu kingine. Sasa hiyo kesho huko umefanya kazi gani? Nikaiangalia angalia. Sasa ile siku ndo tunaenda kule kwa hiyo shemeji yangu ambayo ndo kwa nimesikia ndani yangu niende. Nikakikuta kile kibaba kimelala pale. Kaambia bwashe, kumbasa yo. Naongea naye kimbuli kidogo. Wale watu wanashangaa, bwana anaongea, haongeagi na watu. Kaambia mimi kwangu ataongea kwa jina la Yesu.
Amina.
Nikamwambia msalimie, sasa Kwa nini kama usisalimie? Kimpa mkono. Nikasema utanisalimia tu. Kama utashika mkono basi nipe 5. 5 akagonga eti. Nikasema hata hiyo 5 nimefanya jambo kwa jina la Yesu. Nikamwangalia. Sema kwa jina la Yesu, Mungu fanya jambo. Sasa mtu amevaa manguo huku nyuma kuko waziwazi, nikasema hii wanaume tunadhalilika kweli. Yaani mtu anakuwa kichaa hata anashindwa kujistiri. He? Nikaa namwangalia. Ndani yangu nasikia kumbaki. Sasa nikiangalia nikasema hii zoezi hili. Hili zoezi hili nalolivamia sasa hivi hili. Nimeweka kipolo. Najua kuna saa Bwana kama amenikusudia nikalifanyia zoezi. Hiyo nataka nirudi tena nikimkuta. Najua nimeenda kwa ajili yake Bwana. Bwana atafanya jambo.
Amina.
Tukaendelea na ile safari yetu bwana. Kamkuta kashemeji kangu hapa. Shemeji ujambo, si jambo shemeji. Nikamwambia vipi bado unaendelea na zile ajali zako za kudondoka dondoka? Ah, sasa hivi nimeacha kabisa. Nimeacha kumba, nimeacha kabisa. Siangukagi tena, ila kuna siku moja nilienda shambani nikapata kizunguzungu nikajikuta nimeondoka nimetembea kilomita 5. Kaambia kwa umepona? Saa hizi ni mzima kabisa. Kaambia sawa. Kaambia mtumishi tushukuru hapa. Si mtu ni mzima tulomfuata. Filipo bwana anakubali. Papa haiwezekani tuingie ndani. Nikamwambia kama mtu mzima si unashukuru unaenda, kwani kuna shida gani? Kwa hiyo hizi baraka tunazilanisha hapa nje. Nikamwambia si ni ardhi ya kwake, kwani kuna shida gani? Kang'ang'aniza tukaingia ndani. Sasa hati na sasa nishavurugwa system, kuna mtu alikuwa anamdai hela, hajatuma hela kwa yule mtu, yule mtu ananipigia misi. Kwa ile muda wa kuomba ulikuwa huko, nimeshasahau maana akili imeshahama.
Nakumbuka ile deni atakuwa nitumie ile hela yule mtu. Nikamwambia lakini nikakumbuka baadaye, nikamwambia lakini Mungu nilikuja kwa ajili ya hili jambo. Ninaomba ujitukuze leo. Papa nikamwacha pale amefundisha fundisha amejenga jenga. Kama papa ombea, akaambia sio kazi yangu, hiyo ni kazi yako leo kuleta. Kaambia shemeji, hebu simama pale. Kwanza nikamwambia tulia. Kaambia Bwashe ambaye mke wake na huyo shemeji yangu. Kaambia Bwashe msimama. Nikamwangalia nikamwambia lakini sasa Bwashe, mbona naona roho za kiganga ganga hapa? Sisha kwambaga achaga nayo uganga inakusaidia nini? Unapata nini? Nikamwambia unavyoenda kwa mganga unabadilishana mke. Ndio waganga wanaofanya. Yaani unavoenda mwanamke au mwanaume anavoenda. Mwanamke akienda anamkabidhi mume wake kwa mganga. Yule mwanaume ukishangaa tuli ndani ya ndoa kwa sababu wewe ndio umemroga. Na mwanaume anapoenda kwa mganga anamkabidhi mke kwa mganga. Unashangaa majini majini haishi ndani yake. Uko professional kwa sababu umeenda mwenyewe kumchulia. Mganga akupe kitu bure. Eti wewe sijui tumbo lako limegeukia nitarudisha sawa, lakini ujue inakula kwa mke wako. Ujue inakula kwa mtoto. Ujue inakula kwa mume wako. Ndio hivyo ilivyo. Shetani hakupi kitu bure. Kuna kitu kingine ameshakichukua kwako. Nikamwombea pale, nikasikia hapo umemaliza. Nilipokuja kwa yule, ni mizinga tena. Mimi ni mama fulani, mimi ni jirani yake, mimi ni yule bibi. Nikaambia, nikasema nyinyi si ndio mlisema ni waamko huku ndani, mmetokea wapi? Yaani wewe. Nikamwambia ndio mimi naitwa mashine. Ndio naitwa mashine. Waambie nao wambulu ambao wako ndani ya umu zenu. Mimi ndio naitwa mashine. Kazi yangu kukoboa zile roho zinazosumbua watu. Piga piga kama nusu saa akafungulika. Kamebu shika tumbo hapo. Tena leo nitampigia simu kwa jina la Yesu, Mungu anipe neema nimkumbuke. Ambaye shika simu. Nikamwambia shika tumbo. Nikamuombea. Nikamwambia Mungu naamini hii sasa imekuwa ni shwari kuu. Na ule mzigo na mimi nikasikia. Unajua unapokuwa umembeba mtu, unakuwa kama umebeba hali fulani ya ujauzito. Unakuwa umebeba kitu ambacho kinasubiri ile saa ifike kikuachie. Unajua na mama ikifika ile saa, ile hali ikishatoka naye kuna hali fulani anasahau. Sasa hata anasahau kama alikuwa ana nguo, alikuwa na nguo. Anasahau, anasema na kesho nitapokea nyingine. Hii imeshakuwa. Si ndio eh? Kwa unapobeba hitaji la huyu na huyu, unaongeza huyu. Huyu mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne. Maana sasa kuna mali inaenda mbele, kuna mali inakula nyuma, kuna mali. Si ndio eh? Kadri unavyoendelea unafika mahali ukivaa zile nguo zako kwa navaa kiuno na shangazi na kushuka, unasema sasa acha tu nivae madila. Maana nyama zote zimekwanguliwa. Zimeingia kwa kile kiumbe kinasubiri kitolewe. Wewe unafikiri nyama zinatoka wapi? Huko ndani zinatolewa, huku nje vinaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu sayansi yake sio mwanadamu, hii unaenda tunachomwa sindano. Wewe jiulize, nyama inatolewa huku inaingia, imeingiaje huko ndani na kilikuwa damu? Mungu achungiziki bwana. Sikudanganya kwamba eti mtu anamjua Mungu. Hakuna mtu anamjua Mungu. Ni kwa neema anatufunulia baadhi ya vitu. Lakini ukisema unachunguza kila hatua, utachunguza ile roho iliingiaje kwenye ile damu na maji. Hiyo nyama iliingiaje kwenye damu na maji. Hiyo miguu iliyotaje otaje. Kuna vitu unaweza ukajiuliza. Na iko kiumbe kilikuwa kinakulaje kulaje huko? Huo utumbo umeingiaje? Mtu anakula kupitia kitovu. Ujiulizi ni sayansi gani hiyo? Au mtoto unafia muunganishwa na nini? Unafia mtu anaunganishwa kwenye mdomo wako. Kitovu. Unaweza kusema baba umejuaje? Yesu ndo ananiambia niseme, mimi sijuaje maana hivyo vitu. Kwa kile kitovu chako, ukila kitu kizuri naye kinapita pale. Ndio wanasayansi wakaiga, kuna mahali unafika huwezi tena kula chakula kwa njia ya kawaida, unapitishwa mrija. Kuna mrija wa kulishiwa, kuna mrija unatobolewa unatoa haja ndogo au haja kubwa. Hiyo sayansi itoka kwenye ule utumbo wa mama na mtoto leo ndani. Wakachunguza wale wataalamu wa science, wakasema kumbe hii kama mtoto ananyonya hapa kwenye kitovu, anaishi kwa njia ya kitovu, basi kumbe tunaweza kumwekea mrija mtu ufanye 1 2 3. Ndio science inaanzaga hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukijiuliza Masai ilikuwaje anatoboa masikio, unajuaga chanzo chake ni nini? Wewe ulikuta tu watu anatobolewa. Lakini wameiga maarifa kwenye nini? Ushasomaga hiyo sehemu?
Nyie hamsomaji Biblia sijui kwa nini. Kwa nini hamsomi?